Hili ni eneo ambalo kwa kweli tuko vibaya sana. Vinavyotakiwa kufanyika kwanza, kama ni kituo cha afya kweli, kimsingi hakipaswi kuwa kina usajili wa kituo cha afya kama hakina theater ambayo inafanya kazi. Sasa sisi wa Wizara ya Afya, kwa jinsi majukumu yalivyogawanywa, tungepaswa kukifuta. Tukifute kisiwe kituo cha afya, tukishushe chini kiwe zahanati kama hakina theater, kwa sababu sisi ndio tunatoa vibali. Sasa kabla hatujafika huko, tumeamua kuwa support kwa kuwapa maelekezo. Sasa wao watajua watatoa wapi pesa ili watekeleze maagizo haya.
Mkoa wa Geita bado una changamoto kubwa ya vifo vya wanawake wajawazito ambao kwa kipindi cha miezi 6 vifo 39,000 vimetokea.
Katika hao 25,000 waliojifungua katika vituo vyetu kulikuwa na vifo vya kina mama 39, ya sawa na ile maternal mortality rate per thousand kama 269. Sababu kubwa za vifo ni kutokwa damu nyingi baada na kabla ya kujifungua, maambukizi makali ya njia ya uzazi, kifafa cha mimba.
Dr. Kigwangala anatembelea hospitali teule ya mkoa wa Geita ambapo anaambiwa changamoto zilizopo.
Mama kupumzika hapa tunavyo 15 na site kama unavyoiona haitoshelezi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kitanda kimoja kinakuwa kina mama wawili watatu, wawili watatu. Kwa hiyo tunashindwa kuperform zile standard za kumsaidia mama, kwa sababu unakuta kwamba tunahitaji tumuone huyu ndani ya masaa 24 48. Sasa unakuta inatulazimu wakati mwingine tunawaona ndani ya masaa 12, inabidi turuhusu waondoke wale ambao kidogo tunaona kwamba huyu hawezi kupata tatizo, lakini kwa utaratibu tunatakiwa tukae naye ndani ya muda huo.
Pamoja na hayo, watumishi nao walitumia nafasi hiyo kutoa malalamiko ya madai yao mbalimbali.
Ni madai likizo, ni kolo, ni yani matu uniform tutapewa mpaka wale.
Uniform tulipewa uniform, tukaambiwa hela tutapewa, hazijaja mpaka leo.
Ona uniform ilivyo ni bana.
Pesa tunazodai milioni 655 na senti 30.
Tume inaundwa kufuatilia jambo hilo ambalo ndani ya siku 7 linatakiwa likamilike.
Ndani ya siku 7 na ndani ya siku 14 ripoti ifike kwa katibu mkuu TAMISEMI, kwa katibu mkuu utumishi, kwa katibu mkuu afya, na mimi nipate kopi kwa taarifa. Sasa makatibu hawa wakuu watashughulikia swala hili likiwa na mawasiliano kutoka kwenye ofisi yao, ili kwa pamoja sasa waweze kujua nani anastahili nini, nini wafanye. Kama ni kutuma uhakiki, uhakiki ufanyike ndani ya muda ili mwenye haki yake aipate.